Na watakatifu waliopo hapa duniani ni wale waliopokea Kristo Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mbinguni, Baba wa rehema, makao yako ya kudumu ni takatifu. Na Baba wa rehema, neno lako ni takatifu. Jioni ya leo ni jioni takatifu, na Baba watakatifu wako, Baba wanayekupendeza, wako tayari Baba kusikia kutoka kwako neno takatifu, nao ukiwa ni mtakatifu wao Bwana. Baba, tukiwa katika sura ya 19 kitabu cha Yoshua, na tukiingia katika urithi wa Baba yale makabila saba, kabila la sita na ya saba ambayo ni kabila la Naphtali na ya Dani. Baba, neema yako iwe pamoja nasi. Inawezekana mimi na mtu huyu Baba ni kabila la Naphtali, inawezekana mimi na mtu huyu ni kabila la Dani. Baba, tunaondoa majina ya Naphtali na Dani na kuweka majina yetu Bwana. Tupokee maradufu kama walivyopokea Baba kabila la Naphtali na kabila la Dani. Baba, sema na watu wako kupitia kinywa changu, nami Baba nisiseme yaliyo kwangu, bali useme yaliyo kwako. Na Baba, tunaweka taifa la Tanzania mkononi mwako, tukiweka afya viongozi wetu kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote, wabunge wote, wakuu wa mikoa na wilaya, Baba, hadi viongozi wa ngazi ya chini. Baba, utuepushe Baba taifa la Tanzania na virusi vinavyosababisha Baba wa rehema corona. Jehova mweza wa yote, tunaifungia nje ya Tanzania Baba, isipate kupenya Baba virusi vya corona. Na Baba, tunaitisha katika mataifa yote, gusa mataifa ambayo Baba ugonjwa huo Baba unatesa watu, na jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimie Bwana katika jioni ya leo, hata wale wanayetufuatilia kutoka katika mataifa tofauti tofauti. Wewe hutuma neno lako na kwenda kuokoa watu wako na maangamizi, nami natuma neno kwenye nafsi ya watakatifu wako. Neno hilo Baba impeleke kila mtu Baba katika urithi Baba wa rehema wa Naphtali, urithi wa Dani Baba, na jina lako lipate kutukuka na kutukuka hapa, kama yule Baba jiwe liliyetoka Baba mlimani ukaenda Baba na kulipiga ile sanamu, nao jiwe likaongezeka na kujaza dunia. Jiwe liongezeke na kujaza Dar es Salaam, jaza Tanzania, jaza Afrika na kujaza dunia yote, na katika jina la Yoshua, na mtu mmoja aseme amen. Basi tuliona urithi wa Isakari pamoja na urithi wa Asheri. Urithi wa Isakari ilikuwa ni kura ya 4, lakini kura iliyopigwa katika eneo la Shilo. Na urithi wa Asheri ilikuwa ni kura ya 5, lakini iliyopigwa katika eneo la Shilo. Kama unavyojua, makabila mawili na nusu walipata urithi wao katika upande wa mashariki mwa mto Yordani, wakati Musa bado alikuwa bado hajafa. Makabila hayo ni kabila la Rubeni, Gadi pamoja na nusu kabila ya Manase. Lakini walivyovuka na kuweka kambi yao katika eneo la Bwana kuviringisha aibu ya Misri ambayo ni Gilgal, ikawa Gilgal ikatumika kuteka nchi ya Kanaani upande wa magharibi mwa mto Yordani, na kugawiwa makabila mawili na nusu ambayo ni kabila la Yuda pamoja na kabila la Efraim na kabila la nusu Manase aliyebaki. Sasa ikawa katika makabila 9 na nusu waliyegawiwa upande wa magharibi mwa mto Yordani, kawa imebaki makabila 7, na Yoshua akiwahamasisha na wakitoa watu watatu waliyekwenda kuiandika eneo iliyobaki na kuigawa katika mafungu 7 na kuileta Shilo, maana tayari Mungu alipachagua Shilo na kupaweka jina lake. Mungu amechagua eneo hili na kuweka jina lake. Mungu amekuchagua wewe na ameweka jina lake ndani yako. Sema, Bwana amenichagua mimi, nami ni Shilo, ameweka jina lake ndani yangu. Jina lake liwe ni ngao na msaada katika taifa langu, mkoa wangu, Wilaya yangu, familia yangu na ukoo wangu. Jina la Bwana litamalaki ndani yangu, asiwepo mtu wa kushindana nami na kupata kushinda. Maana ashindanaye na Bwana hupondwa kabisa. Wanayeshindana nami wanashindana na jina la Bwana iliyopo ndani yangu. Jina la Bwana iliwakabili kwa jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen. Sasa leo mimi niende kwenye urithi wa Naphtali. Urithi wa Naphtali ni kura ya sita. Kura ya sita, lakini kura iliyopigwa pale Shilo. Kura ilipigwa na kuhani mkuu. Kura ilikuwa ni vipande viwili vya mawe. Vilikuwa ukivishika kwa mkono vilikuwa vinafanana. Moja iliitwa Urim, nyingine iliitwa Thummim. Kuhani aliviweka katika kifuko kilichokuwepo kwenye kifua chake. Kifuko hicho kilikuwa kimebandikwa mawe 12, kila jiwe likiwakilisha kila kabila, lakini kifuko kile kikiwa ni kifuko cha kura. Sasa kura ilipigwaje? Kwa kutumainia Bwana na kusali. Kuhani aliingiza mkono wake na kuyachanganya na kusema ya kuwa anatoa sasa kwa ajili ya kabila fulani. So bila shaka kura ilivyopigwa, kura ya sita pale Shilo katika yale makabila saba yaliyokuwa yamebaki baada ya makabila mawili na nusu upande wa mashariki wa mto Yordani na mawili na nusu upande wa magharibi wa mto Yordani kupata urithi wao, kura hiyo ya sita ikaangukia Naphtali. Sasa Naphtali alikuwa ni mtoto wa tano wa Yakobo na mtoto wa pili wa Bilha. Unavyojua ya kuwa Yakobo alipofika kule Harani, pale kwenye kisima cha Labani, alimuona binti ya Kirabani ambayo ni Raheli, akablow mapigo, akampenda, lakini akabaki nayo moyoni. Alipokwenda kule kwa mjomba, Yakobo akaanza kumfanyia mjomba wake kazi ya kuchunga mifugo yake. Na kwa sababu ukimwajiri mtu ambayo ana hofu ya Mungu, anayo baraka za Bwana nyumbani kwako, unakuwa na baraka. Uwe baraka kule unakofanya kazi kwa jina la Yeshua. Uwe baraka kwenye biashara kwa jina la Yeshua. Uwe baraka kwenye familia yako hadi washangae kwa jina la Yeshua. Uwe baraka katika mtaa unakoishi hadi watu wote wamkubali Bwana kwa jina la Yeshua. Uwe ni baraka wewe na uzao wa tumbo lako na familia yako katika jina la Yeshua. Bila shaka yatokotonekemo na mana makama na mashambo na makama na masi. Sema Bwana, wewe ni mtakatifu. Jina lako jioni ya leo litukuzwe kwenye maisha yangu. Jina lako Bwana litukuzwe Bwana kwenye hatua zangu. Jina lako litukuzwe Bwana katika mipango yangu, katika maisha yangu. Na mwaka huu Bwana, na mwezi huu wa tatu Bwana, Baba ulivyosema ya kuwa utatubariki katika mwanzo wa mwaka. Baba, ni mwanzo wa mwaka, mkono wako na ufungue njia zangu zote. Wote wanaendelea kukalia Baba urithi wangu Jehova, wapishe njia kwa jina la Yeshua. Waniachie urithi wangu kwa jina la Yeshua. Waachie hatima yangu kwa jina la Yeshua. Mabaya yote yaniachie kwa jina la Yesu, yaniachie kwa damu ya Yesu. Na mtu mmoja aseme yameniachia. Basi pokea kwa jina la Yesu. Basi bila shaka Yakobo alipoanza kufanya kazi, Yakobo akaambia mjomba wake, kwa mjomba, mimi sina kitu, lakini mtaji wa maskini ni nguvu zake nini mwenyewe. Yakobo akasema, mimi na nguvu mjomba, niambie miaka mingapi nikufanyie kazi kama malipo yangu ya binti yako. Ile jambo ikamfurahisha Labani, maana zamani watu walipenda Ndugu waoane kwa ndugu. Sasa Labani akaona bora ampe mjomba wake binti yake, na hatimaye akamwambia miaka 7. Hebu pata picha, miaka 7 ukipiga miaka 7 na nini, unapiga kila mwezi, na mshahara aliyetakiwa kupokea Yakobo, mshahara wa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 mwaka wa kwanza, mshahara wa mwezi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 mwaka wa pili mpaka mwaka wa. Ndio maana sasa hivi watakatifu wa Bwana, nimegundua kuwa kuna maeneo mengine ambao wanaharibu thamani ya ndoa. Kumbe kama mtu alifanya kazi miaka 7, ina maana mshahara wake wote ulikuwa unakuwa ni mali. Ina maana Yakobo alilipa mali kubwa sana. Hii inaonyesha kuwa watakatifu wa Bwana, Mungu akitupa kibali na uweza, tunayooa tusisite kutoa mali inayoonyesha upendo wetu. Mtu ana mvua ya lake, jua lake, na mwisho wa mwezi anaambulia patupu miaka 7, alafu tena miaka 7, miaka 14 kwa wake zake. Hii ilifanya Yakobo apende wake zake, maana gharama aliyetumia ili apate wake zake. Sasa akafanya kazi, lakini sasa miaka 7 ilivyokatika, akaja akaingizwa tauni, kaingizwa mjini na mjomba, akapewa dada yake mtu. Sasa dada yake mtu ambao ni Lea, Yakobo alikuwa mpendi, lakini sasa baada ya siku 7 Yakobo akapewa na Raheli. Bila shaka upendo ukahamia kwa Raheli, Lea hakupendwa. Na Lea akafanya nini? Lea akapata mtoto wa kwanza aliyejulikana kama Rubeni, akapata mtoto wa pili aliyejulikana kama Simeoni, watatu kama Lawi, wa nne akapata mtoto anayejulikana kama Yuda. Kisha Lea akafunga kuzaa kwa muda. Wakati huo Raheli tumbo lake lilifungwa mpaka alivyochukua mjakazi wake anayejulikana kama Bilha, na akaamua ampe Yakobo ili apate watoto, na akapata mtoto wa kwanza Raheli kupitia kwa Yakobo na mjakazi wake Bilha aliyejulikana kama Dani. Lakini sasa baada ya hapo akampa tena Yakobo huyo mjakazi wake, na mjakazi wake akapata ujauzito, akazaa mtoto wa pili, akaita jina lake Naphtali. Sasa hebu tuone jina Naphtali. Raheli alimpa Naphtali jina Naphtali ikiwa maana gani? Ikiwa maana gani? Hebu soma katika Mwanzo 30 mstari wa 8 tuone ya kuwa je, si Bilha aliyempa Dani jina mtoto wake wa kwanza, wala kumpa Naphtali mtoto wake wa pili jina, bali alikuwa ni yule bibi yake ama bosi wake ambaye watoto wake walizaliwa katika miguuni pake. Hebu soma kwa jina la Yeshua.
Raheli akasema, kwa mashindano makuu nimeshindana na ndugu yangu.
Hebu anzia mstari wa 7 ili mtu aone maana, aone ya kuwa nani aliyetoa ridhaa ili Yakobo akutane kimwili na Bilha. Alikuwa ni Raheli kwa lengo la kupata uzao, maana alikuwa anaona ya kuwa nini? Alikuwa anaona ya kuwa hatapata watoto. Watakatifu wa Bwana, muda wa Mungu siku zote wanadamu saa nyingine wanaona kama inachelewa. Najua jambo moja ya kuwa wakati wa Bwana ukifika inakuwa ni wakati uliye bora. Umeona, baada ya Raheli kufanya hivyo, Raheli alikuja kupata watoto wawili, tena watoto kweli. Unavyosema katika watoto ya Yakobo unasema Yusufu, unasema mtoto kweli kweli. Unavyosema Benjamini unasema mtoto kweli kweli. Hata urithi wa Yusufu ambao ni makabila mawili pamoja na urithi wa Benjamin, watoto wa Raheli, haikuwa mchezo. Maeneo muhimu kama Yeriko, maeneo muhimu kama wapi? Kama Yerusalemu, ilikuwa ni eneo la Benjamin, Benjamin akiwa mtoto wa Raheli. Lakini Raheli alikata tamaa. Sema ninakataa kukata tamaa. Inawezekana nimechelewa katika eneo fulani ya maisha yangu, lakini muda wa Bwana ni muda uliye bora.
Bwana hawai wala hatachelewi, yeye huja katika muda mwafaka. Ninamsubiria Bwana kwa ajili ya kazi, namsubiria Bwana kwa ajili ya urithi wangu, nami nipokee urithi wangu kutokana na mapenzi ya Bwana, kutokana na muda wa Bwana aliyenipangia, katika jina la Yeshua. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu soma kwa jina la Yeshua.
Bilha mjakazi wa Raheli akapata mimba tena, akamzalia Yakobo mwana wa pili. Raheli akasema, kwa mashindano makuu nimeshindana na ndugu yangu,
Kwa mashindano makuu ameshinda. Ina maana nani anayetoa jina? Si Bilha. Anayetoa jina ni Raheli, maana Bilha alikuwa ni mjakazi wa Raheli. So tayari alishazaliwa Dani na tayari amezaliwa mtoto wa pili na Bilha, lakini anazaliwa mguuni pa Raheli. Raheli ndiyo mwenye watoto hao. So Raheli anampa jina kuwa kwa mashindano makuu ameshindana na ndugu yake. Kumbe ipata picha kuwa jina la Naftali ni mashindano. Hala. Na hii ndiyo maana ukienda kwenye makabila mengi sana unakuta mtu anampa mtoto jina ya kuwa asubuhi, maana kazaliwa asubuhi. Asubuhi unakuta mtu yeye kila siku mambo yake ni asubuhi asubuhi. Wewe jina lako la kuzaliwa ni nani? Nasema hivi, majina tuliyepewa yana maana. Wengine mnayo majina ya kilugha, lakini sasa wengine tumezaliwa bandari ya salama mjini, wala tujui lugha ya mama. Lakini muulize ndugu yako anayejua kilugha ya kwa jina lako la kilugha lina maana gani? Bwana Yesu asifiwe. So umeona ya kuwa aha, unapompa mtoto jina Naftali, maana yake wewe unampa Naftali, umeshindana na nani? Usiweke mashindano katika jina kwa ndani ya mtoto. Kama kuna mtu anaitwa Naftali, natakiwa nini? Aikomboe jina lake ili aondoe mashindano, maana jina lake ilikuwa ni nini? Mtu kushindana na nani? Na dada yake. Hebu maliza kusoma hapo.
nikashinda. Akamwita jina lake Naphtali.
Eti kashindana dada yake kashinda. Eti hebu pata picha. Anashindana dada yake anashinda kwa sababu sasa kapata watoto wawili, lakini watoto ambao ni wamezaliwa na mjakazi. Lakini kumbuka Mungu anamwangalia Raheli kwa jicho la kipekee. Anamwangalia Raheli. Raheli anafurahia sana anavyozaliwa Naftali. Anasema sasa ameshinda, lakini ameshinda kwa watoto wa nani? Watoto wa mfanyakazi wake. Mungu anamtazama. Hatimaye baadaye Mungu akamhakikishia kuwa alikuwa hajashinda. Sasa ndivyo alivyokuwa. Alikuja kushinda si kwa Dani na Naftali, alikuja kushinda kwa Yusufu na Benjamin. Ndio maana maeneo aliyepata Yusufu na Benjamin yalikuwa maeneo makubwa sana. Yusufu alipata, Efraimu akapata, nusu kabila Manase akapata, nusu kabila nyingine akapata. Benjamin wakaenda kumega mpaka wakaenda kumega sehemu nyingine ya Yuda. So hii inaonyesha nini? Ya kwa tunaweza tukaona tumeshinda kwa akili zetu na nguvu zetu, lakini akili zetu na nguvu zetu haziwezi zikashinda. Ndio maana mara nyingi sana usiende kwa akili zako, maana mahali akili yako inafika ya Mungu haijaanza. Inawezekana wanakucheka kwa wamekushinda. Wacha nikwambie, hawawezi kukushinda. Maana Paulo anasemaje? Anasema katika unyonge wangu mimi nina nguvu. Ndio maana unaona siku zote mimi sishindani na shetani. Shetani ni marehemu, shetani alishashindwa. Ndio maana natumia jina la aliyeshinda, natumia jina la Yesu kumshinda shetani. Mimi siwezi kushindana na shetani wala wakala wa shetani, maana nashindana na marehemu, alishashindwa. Ndio maana shetani ananyima watu usingizi, lakini shetani ni marehemu, alishashindwa. Ukitaja jina la aliyemshinda shetani, umemshinda hujamshinda? Ukitaja jina la aliyeshinda shetani, je, wakala wa shetani hujawashinda? Lakini mpaka utambue jambo hilo, hapo ndipo utakapoweza kujua. So Raheli anasema ya kuwa ameshindana na dada yake, ameshinda, lakini hapo alikuwa anajifariji tu. Alivyokuja kupata Yusufu, je, alivyokuja kupata Benjamin. Ndio maana kwa wakati mwingine tunadhani ya kuwa yani hatua tuliyepiga eti ndio tumefikia tima yetu. Bado kama wewe akaunti yako inasoma ndani, bado hujafika wewe, safari bado ndio inaanza. Maana saa akaunti yako tunataka sasa isome na wapi? Na nje. Hata hapo pia bado safari yako hujafika. Inatakiwa akaunti yako ya mbinguni ifanye nini?
Isome akaunti ya mbinguni. Ndio maana akaunti ya mbinguni ni sehemu ambayo nondo wala nini wezi hawapati kupenya kule, inakuwa salama. Akaunti za hapa duniani zinaweza zikafilisika, zinaweza zikaondoka. Sasa watakatifu wa Bwana, naomba kuanzia leo, hebu sema maneno, sema kuanzia sasa, kama kuna wazo ama maamuzi niliyechukua kupitia akili yangu na mawazo yangu pasipo kumsikiliza Mungu, nami nikaona ya kuwa nimeshinda. Baba mweza wa yote, umenifundisha kupitia maisha ya Raheli aliyeona Bwana ya kuwa umefunga tumbo lake, lakini Bwana ulikuwa umemsubirisha tu kwanza, maana inawezekana alijiona ya kuwa yeye ndiye anayependwa, aliona ya kuwa yeye ni mzuri kuliko dada yake, lakini Bwana ukamwonyesha Raheli ya kuwa wewe una upendeleo, wewe ni Mungu wa wote, wewe ni Mungu wa Lea, wewe ni Mungu wa Raheli, wewe ni Mungu wa Zilpa, wewe ni Mungu wa Bilha. Nami Bwana naomba nisamehe kama kuna maamuzi yote niliyochukua kupitia akili yangu ama akili ya familia yangu ama akili ya mwanadamu, nikashindwa Baba kutafuta neno kwako Bwana. Baba nitembelee Bwana kama ulivyomtembelea Raheli, maana hukuchelewa wala hukuwahi. Raheli akampa jina mtoto wa pili wa Bilha, maana yeye ndiye aliyempa Bilha Yakobo, ili watoto wanayezaliwa wawe ni watoto wake. Baada ya kupata Dani akafurahi sana, akaona amepata warithi wake, lakini Bwana ukajibu tena kwa kumpa tena mtoto mwingine anayejulikana kama Naphtali, akampa jina ya kuwa alishindana na dada yake na sasa ameshinda. Kumbe alikuwa hajashinda, maana asingeweza kushinda kwa mtoto aliyezaliwa katika tumbo la mjakazi wake, lakini angeshinda kwa watoto aliyewazaa kwenye tumbo lake. Bwana, nami nishinde kwa jina lako, nishinde kwa neno lako, nishinde kwa uweza wako, nishinde korona kwa jina lako, nishinde virusi vya korona kwa damu yako, nishinde magonjwa yote kwa jina lako, nishinde mabaya yote kwa neno lako, nishinde balaa na nuksi kwa neno lako, nishinde wachawi wote kwa neno lako, nishinde wanayekwenda kinyume nami kwa neno lako, nishinde shetani kwa jina la Yesu, nishinde shetani kwa jina la Yeshua, nishinde wakala wa shetani katika jina la uzao wa mwanamke. Nashinda shetani na wakala wake, nashinda mabaya yote katika jina lako Bwana. Jina lako Baba liwe ngao na msaada wangu, jinsi Baba ulivyokuja kumhakikishia Raheli baada ya yeye kufa ya kuwa yale aliyeamini yalikuwa ni mawazo yake na fikra zake, lakini mawazo yako hayachunguke, fikra zako hazichunguke Baba. Mawazo yako na fikra zako Bwana zinitawale Jehova, zitawale nafsi yangu, zitawale roho yangu, zitawale maisha yangu Bwana, zitawale taifa la Tanzania, zitawale mataifa yote, zitawale mwili wa Kristo, zitawale Baba dunia yote. Baba, fikra zako zitawale maisha yangu Baba, katika jina la fikra za Bwana. Na mtu mmoja aseme haleluya. Katika jina la fikra za nani? Raheli kule ardhini anakuja, Mungu anakuja kumuonyesha kuwa mawazo yale yalikuwa ya kwake, maamuzi yalikuwa ya kwake, fikra zilikuwa ni za kibinadamu, lakini akili za Mungu zilikuja kumpa ushindi Raheli kiroho, si kimwili. Kimwili Lea alikuwa na watoto wengi, maana Lea naye akalipa kisasi. Lea naye alivyoona ya kuwa Raheli amempa Yakobo mjakazi wake, na yeye kasema na mimi na mjakazi wangu, na yeye kampa mume wake mjakazi wake. Alafu Mungu wala hajali, Mungu naye kampa ngapi? Kampa Lea watoto wa mjakazi wangapi? Wawili. Ngoma ikawa sare, si sare. Sasa Raheli akijivunia watoto wawili wa mjakazi, Lea naye ajivunia watoto wawili wa mjakazi. Raheli akijivunia watoto wawili, Lea anajivunia watoto wangapi? Sita wa kiume na mmoja wa kike, ina maana saba. Tena sasa Raheli akupata wa kike, Lea akapata na wa kike. Nasema hivi, Inawezekana umedharauliwa kama Lea. Sema inawezekana nimedharauliwa kama Lea alivyodharauliwa, lakini Bwana akaondoa upendeleo. Bwana hakutazama sura ya Lea, macho aliyeenda upande wa Lea, bali alitazama moyo wake Lea. Maana Lea akampa watoto wake majina yanayempa utukufu Mungu. Bwana nami inawezekana nimedharauliwa na familia yangu na uzao wangu na biashara yangu na maisha yangu na vyote vinavyonihusu Bwana, lakini Bwana, kama ulivyomtendea Lea fadhili, kama ulivyomtendea Lea mema, kama ulivyomtendea Lea mema, nitendee mimi na uzao wangu mema, nitendee mema kwenye kazi yangu, nitendee mema kwenye uzao wangu, nitendee mema kwenye watoto wangu, nitendee mema kwenye taifa langu, nitendee mema kwenye kabila langu, nitendee mema Baba kwenye nafsi yangu, nitendee mema kwenye roho yangu, nitendee mema kwenye mwili wangu, nitendee mema Baba wa rehema kwenye maisha yangu, nitendee mema kwenye ndoto na usingizi wangu, nitendee mema Baba katika mchana wangu, nitendee mema kwenye nyumba yangu, nitendee mema kazini kwangu Baba, nitendee mema kwenye biashara zangu, nitendee mema kwenye huduma na karama zangu Bwana. Ile mema uliyemtendea Lea, ingawa alidharauliwa, ingawa alidhihakiwa, ingawa alionekana kama mtu baki, lakini Bwana ukambariki, ukampa watoto wa kiume na wa kike. Nipe watoto wa kiume na wa kike, wa kimwili na kiroho, nipe mafanikio Bwana kama ulivyompa Lea, na jina lako litukuzwe Bwana kwenye hatima yangu, kwenye hatua zangu. Napokea Baba heshima kama ulivyomtukuza Lea, ulivyomwinua Lea kwenye ile familia Baba wa rehema ya Baba wa rehema Isaka. Inawezekana Bwana, Lea alionekana kana kwamba alipachikwa na baba yake, lakini ilikuwa ni mapenzi yako, maana Lea tumboni mwake alibeba Baba wa rehema Kristo. Maana katika Lea akaja akatokea Yuda, katika Yuda akaja akatokea Baba wa rehema Mariamu pamoja na Yusufu, na Baba kupitia Mariamu uzao wake Baba mwanamke ikatokea kwake, na katika nyumba ya Yuda, katika jina la aliye hai. Na mtu mmoja aseme haleluya. Nashangaa eti Roho Mtakatifu anasema eti na Mariamu alitoka kwenye nyumba ya nani? Nyumba ya Daudi. Hala? Ukienda kwenye uzao wa Yesu kwenye kitabu cha Luka sura ya 3 utaona kabisa kuwa imetajwa uzao wa Yesu, lakini kupitia kwa nani? Mariamu. Mariamu alikuwa ni wa kabila gani? Alikuwa ni wa kabila la Yuda, lakini baba yake, mama yake alikuwa ni wa kabila la Lawi. Inakuwaje uzao wa mwanamke? Mwanamke kabeba ukuhani, kabila la ukuhani, amebeba na kabila la Dani, amebeba ukuhani, amebeba na ufalme. Sema mimi ni uzao wa mwanamke. Ukisema tu ni uzao wa mwanamke, umebeba ukuhani, umebeba na ufalme. Sema mimi ni uzao wa mwanamke. Pokea kuwa uzao wa mwanamke kwa jina la Yesu. Ukiwa ni uzao wa mwanamke, wewe ni mtawala, wewe unaongoza pia katika huduma ya kibwana. Sema haleluya. Hebu sasa tuendelee, twende sasa, twende mbele tena. Maliza hapo kwenye jina la nani? Jina la Naphtali.
Akamwita jina lake Naphtali. Lea alipoona ya kuwa ameacha kuzaa, alimtwaa Zilpa mjakazi wake.
Umeona, unaweza kudhani kweli kwa mchezo. Umeona pale Raheli anasema hivi, nimeshindana na dada yangu nikamshinda, maana sasa nimempata, na akampa jina nini? Naphtali. Nimeshindana na kushinda, maana kushinda, yani kushindana ndio maana ya jina nini? Naphtali. Lakini alivyodhani ameshinda, alishinda. Sikia sasa kinachofuata. Kweli palikuwa na mashindano, na hii inafanya nini? Ndio maana wanaambia watu hivi, sehemu ambayo mume anaoa wake wangapi, huwa pana mashindano, pana mashindano. Yaani pana mashindano ya kukata na shoka. Pana uhasama, si mchezo kwa wamama na kwa watoto. Wewe angalia tu. Nenda kaangalie maeneo ambayo miji ambayo ilikuwepo na wamama zaidi ya moja ama wawili, uone. Na miji hiyo inaishia vibaya sana, maana wanalumbana wao kwa wao. Nini? Nyumba ndogo ikubali nyumba kubwa wazidi. Nyumba kubwa ikubali nyumba katikati wazidi. Ndio maana nasema hivi, mume mmoja mke aliyewaumba wawili aliwaumba nini? Mume moja mke moja.
Maneno ya Yesu hiyo unapata kwenye kitabu gani? Unapata kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 19, usome kwa wakati wako. Endelea.
Akampa Yakobo kuwa mkewe. Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana. Lea akasema, bahati njema, akamwita jina lake Gadi.
Aha, bahati njema ina maana jina Gadi ni bahati njema. Umeona sasa, bahati njema, maana maneno yale aliyetaja Raheli ya kuwa Naftali, akiita Naftali, nimeshindana na dada yangu na nikafanya nini? Nikashinda. Lakini dada yake naye anaibuka. Ndio maana sasa hivi ukienda kule Uswahilini unakuta watu wameweka taarabu, wanajibu mapigo. Umetoka na kanga imeandikwa hivi, na yeye anakuja na kanga imeandikwa kuwa na unikome mtoto wa mwenzio. Ukisoma kila siku unasoma pale amejifunika unikome, yani anakuvalia kanga. Haya mambo yalikuwepo tangu zamani. Usidhani kama sasa hivi ndio watu wanarushana roho. Raheli na Lea, mtu na mdogo wake wanarushana roho, si ni roho? Maana hebu pata picha, anataja Naftali tayari ni kumrusha roho dada yake. Nasema hivi, hakuna jambo jipya hapa chini ya mbingu na jua. Unaona haya yote yalishapita. Majina haya yamebeba mengine ya kurushana roho. Maana mtu ya kuwa nimeshindana na dada yangu nikashinda, mwingine bahati njema sasa uweze kushindana nami na kunishinda tena, maana na mimi tayari sasa na mimi nimepata mtoto kwa mjakazi. Ehe, endelee chini kidogo. Shuka chini kidogo.
Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana wa pili. Lea akasema, ni heri mimi, maana wanawake wataniita heri. Akamwita jina lake Asheri.
Hapana, tulikuwa kwenye Naftali. Ulikuwa kwenye 30 mstari wa 8 mwanzo. Sawa. Ukashuka chini mpaka wapi? 13, endelea. Tayari hebu niendelee kwa wakati wako usome. Sasa watakatifu wa Bwana, tayari anazaliwa nani? Anazaliwa huyo na hatimaye anakwenda kuzaliwa Asheri tena. Na pata picha kwa sasa ngoma ikawa sare pale. Mungu alikuwa ni wale wote walikuwa wake zake Yakobo, na hii Mungu akagawa haki bini haki. Sasa hebu tuende kwenye kitabu cha Yoshua, maana jina Naftali ni kushindana. Walie wa Naftali walioingia Misri. Naftali aliingia Misri na watoto wake wanne. Hii unapata kwenye Mwanzo 46 mstari wa 24. Hebu soma haraka haraka. Watoto aliingia na watoto wake wanne Misri. Katika wale watu 70 waliokwenda Misri na Yakobo, wale wana wa Naftali walikuwa wanne. Majina yao unapata kwenye Mwanzo 46 mstari wa 24.
Na wana wa Naftali, Yaseri na Guni na Yaseri na Shilemu. Hao ndio wana wa Bilha ambaye Labani alimpa Raheli binti yake, naye akamzalia Yakobo hao. Nafsi zote walikuwa saba.
Bila shaka. Wanaftali waliotoka Misri, katika hao wanne, watoto wanne walioingia kule Misri, walivyokuwa wanatoka Misri baada ya miaka 430, walikuwa ni watu wa Naftali walikuwa ni watu 53,400, watu 53,400. Walioingia Kanani walikuwa ni watu 45,400, na maana walipata kupungua kwa mujibu wa baraka za Yakobo. Kwa mujibu wa baraka ya Yakobo tutaona. Lakini sasa wacha nikwambie, unaona sasa nyumba ya Bilha inaanza kuingiwa na dosari. Kwa nini? Naftali wameingia wanne, wamezaa mpaka wakawa watu 53,400 wametoka Misri. Lakini nakuaje wanapoingia Kanani wanakuwa watu 45,400? Kumbuka ya kuwa Bilha naye alifanya kosa. Alifanyaje kosa? Yeye kama suria ya mtu mzima alikubalije ili kuzini na mtoto mzee Rubeni? Unapata picha sasa.
Ya kuwa naye tayari pana laana iliyokuwa inatafuna nyumba ya Bilha. Utaona kuwa Dani naye, Dani wakaja wakawa ndio nini? Wakaja wakawa ndio kabila la kwanza kukengeuka na kuleta ibada za sanamu kule katika nchi ya ahadi. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya kwanza kuanzia sura 7 utaona kuwa kabila la Dani haikutajwa. Na ukienda kitabu cha Ufunuo sura ya 7 pia kabila la Dani pia haikufanya nini? Haikutajwa. Lakini balaa hii inatokea wapi? Manaftali wanapungua, Kadani hawataki, Dani wanaabudu shetani. Nini? Musa, tuone sasa baraka za nani? Baraka za Yakobo juu ya Naphtali, ili uone ya kuwa watakatifu wa Bwana mambo yanayofanywa na mama. Umejua mara nyingi sana tumeweka nguvu sana kwenye mambo aliyefanya baba, kwa sababu sisi ni uzao wa baba. Lakini kwa taarifa yako, mambo aliyefanya mama inaweza ka-affect maisha yako. Umeona Bilha, haiwezekani anakubali kukutana na mtoto wa kwanza wa mzee ambayo yeye suria wake. Maona sasa, hii inaleta doa kwa Rubeni, lakini kwa Bilha naye inaleta doa. Sema kuanzia sasa, katika jina la Yeshua, ninafuatilia mama yangu na upande wake mabaya yote aliyefanya mama, kwa kujua ama kwa kutokujua, kama mabaya aliyefanya Bilha, baba Bilha akazini na mtoto wa Yakobo wakati alikuwa suria wa Yakobo, na jambo hilo ikafanya makabila yaliyotoka kwa watoto wake, kabila la Naphtali wakapungua sana kutoka 53,500 hadi 45,400. Lakini Dani aliyekuwa mzaliwa wa kwanza wa Bilha hakutajwa katika orodha ya wana wa Israeli iliyotajwa kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, wala hawakutajwa Dani katika kitabu cha Ufunuo. Baba, katika ile sura ya 7, Jehova, inawezekana mama yangu alikuwa mtundu mtundu, alikuwa mjanja mjanja, katika ujanja wake na utundu wake akaniletea mabaya mimi na uzao wangu, mabaya yanayenyemelea uzao wangu. Ninajitenga na uzao wa mama kwa jina la Yoshua. Ninakataa laana zote na mabaya yote yaliyempata mama yanayeweza kuleta matokeo mabaya kwangu. Ninaondoa mabaya hayo kwa jina la Yeshua, ninayaondoa kwa jina la Yesu, maana kwa kupigwa kwake Bwana Yesu sisi tumekombolewa na kuwekwa huru. Niwekwe huru kwa jina la Yesu, niwekwe huru kwa jina la Yesu, iwekwe uzao wangu huru kwa jina la Yesu, na maagano yote ama wakati wa utungaji wa ujauzito wangu kwake mama, wakati nikiwa tumboni mwa mama, wakati wa kuzaliwa kwangu mimi, wakati wa kuzaliwa. Inawezekana mama alikwenda kwa mganga akachanjwa chale. Inawezekana mama alikwenda kwenye maagano wakati nikiwa tumboni, ama kabla haijatungwa ujauzito wangu, wakati nilipozaliwa, mambo mama aliyefanya iliyeniunganisha na shetani, ninajitoa kwa jina la Yeshua, ninajitoa kwa jina la Yeshua. Natoa watoto wangu kwenye mabaya yote aliyetenda mama kwa jina la Yeshua, na iwe mwanzo mpya kwangu katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme haleluya. Wacha nikwambie, hiyo ni kitu ambacho kimejificha sana, lakini tukikapata hiyo hapo tumekapata. Umeona tumekwenda nayo katika mabaya aliyefanya mama. Wamama ni watundu sana. Mama ndiye anayejua cha kumfungia mtoto kwenye nini? Kwenye mkono. Mama ndio anayejua mambo mengi sana, kwa sababu yeye ndiye anayekaa na mtoto. So kuna mengine alipewa ushauri akafanya na mabaya akapitia kwake. So ndio maana unapoomba usiombe tu upande wa baba, omba na mama. Umeona mambo anayefanya mama ambayo ni Bilha inaleta matokeo mabaya kwa watoto wake, lakini hii usipofunuliwa na Roho Mtakatifu huwezi kujua. Hebu tuone baraka hizo za Yakobo, alafu twende moja kwa moja tukisome hiyo sura ya 19.
Soma Mwanzo 49 mstari wa 21. Tuone baraka za Yakobo. Yakobo alitaja nini kwao?
Naphtali ni ayala aliyefunguliwa, anatoa maneno mazuri. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa.
Soma Kumbukumbu 33 mstari wa 23. Kumbukumbu 33:23, baraka za Musa kabla ya kufa juu ya Naphtali.
Na Naphtali akamnena, Ee Naphtali, uliyeshiba fadhili, uliyejawa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini.
Bila shaka umeona sasa Naphtali wala hawakumiliki magharibi na mashariki, lakini katika wakati ujao, katika nyakati zijazo, Naphtali ni kivuli na picha cha masalia, mabaki ya Israeli ambayo baada ya sisi kuondolewa, baada ya unyakuo wa kanisa, bila shaka watakatifu wa Bwana wale wa Naphtali watakuja sasa kumiliki. Sasa ina maana sasa Israeli yote ambao wanaiwakilisha, ambao walikuwa kama mabaki, ambao ni kivuli na taswira ya wana wa Israeli watakaye kuwa masalia, ingize ndani wa muhifadhi wa mpe na msaada mwingine. Alafu kwa wakati huo sasa huyu mtu anatoa nafasi kwa ajili ya kufanywa nini? Kufanywa uchunguzi ili kujulikana kama aliua kwa kusudia ama pasipo kusudia. Na kwa wakati huo pia Bwana akatoa sheria kuwa kama kuna mtu ameua ndugu yako, basi unaweza ukajitokeza ukawa ndio mlipishaji wa kisasi cha damu. Palikuwa na mlipizaji wa kisasi cha damu ambayo akiona umeua ndugu yake na kukimbiza hujaingia kwenye mji wa nani kule, akikuua hana hatia. Sasa mtu anapoingia kwenye mji wa makimbilio hakutakiwa atolewe kwa yule mlipisha kisasi cha damu ambaye aliwakilisha familia ya mtu aliyekufa. Sasa baada ya hapo mtu huyo alikupelekwa na kutolewa hukumu yake. Katika hukumu, kama uchunguzi ulitoa picha ya kuwa hakuua kwa kusudia, basi mtu alitakiwa kae kwenye mji wa makimbilio mpaka wakati anakufa nani kuhani mkuu. Hapo ndipo alivyotakiwa sasa arudi wapi? Arudi katika urithi wake. Lakini sasa watakatifu wa Bwana, jinsi ilivyokuwa kwa Waisraeli ya kuwa aliyeua anakaa mpaka aje afe nini? Aje afe kuhani mkuu. Ndivyo dhambi, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. So watakatifu wa Bwana, hata waliopo katika dhambi, wao wako kwenye magereza ya wako kwenye miji ya makimbilio. Lakini baada ya kifo cha Yesu ambaye alikuwa ni kuhani mkuu, sasa watakatifu wa Bwana tumepata kuwa huru kama wale walioua pasipo kusudia walipata kukimbilia mji wa makimbilio na kukaa huko mpaka kuhani mkuu alivyokufa ndio akawachwa huru. Na sisi, maana tulikuwa katika dhambi ya kurithi, hatukutenda dhambi, ndio maana tulikuwa katika miji ya makimbilio mpaka alivyokufa kuhani mkuu ambao ni Yesu Kristo, ikatupa kibali sasa ya kuwa huru. Sema kuanzia sasa mimi nilikuwa mhutumiwa, niliua pasipo kusudia. Mimi nilirithi dhambi ya asili ya Adamu na Hawa pasipo kusudia, na hilo likanifanya niwe mhutumiwa, nikakimbilia miji ya makimbilio mpaka Bwana alipovaa sura ya kuwa kuhani mkuu akafa, nikawa huru. Jinsi kuhani mkuu wa Israeli alivyokufa, wale walioua pasipo kusudia wakakimbilia miji ya makimbilio walipata kuwa huru. Nami napokea kuwa huru, maana kuhani mkuu amekufa. Yesu Kristo amebeba dhambi zangu, amebeba hatua zangu, amebeba mabaya yangu, amebeba masikitiko yangu, amebeba magonjwa yangu, amebeba mabaya yote na ameniweka huru. Asante ewe kuhani mkuu kwa ajili ya kifo chako, maana natoka katika mji wa makimbilio.
Makimbilio magonjwa, mji wa makimbilio laana, mji wa makimbilio kutokuonekana, mji wa makimbilio kutokupiga hatua, mji wa makimbilio kutokupiga hatua, mji wa makimbilio uchumi unayeyumba, mji wa makimbilio afya inayelega, mji wa makimbilio watoto waliopita mtihani, mji wa makimbilio uchawi kutoka kwenye ukoo wa baba na mama, mji wa makimbilio ya mabaya yote. Mimi nimekuwa huru, maana kuhani mkuu amekufa. Kuhani mkuu alivyokufa, walioua pasipo kusudia na kukimbilia miji ya makimbilio na kuishi kwenye mji wa makimbilio walipata kuwa huru, na katika jina la kuhani mkuu. Na mtu mmoja aseme haleluya. Angalia jinsi inavyounganika, angalia inavyounganika. So mambo yaliyotokea kwenye Agano la Kale yalikuwa ni picha na taswira ya mambo ambayo yangekuja baadaye. Ndio maana Yesu Kristo kwenye Agano la Kale alikuwa anawakilisha na nani? Yule mwanakondoo wa Pasaka aliyeliwa katika Pasaka alikuwa ni picha na taswira ya Yesu. Yesu akaja akawa ni mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu. Hii unapata kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa ngapi? 29. Umeona jinsi ambayo usipo soma ramani ya mambo yaliyopo kwenye Agano Jipya na yajayo kwenye Agano la Kale huwezi kuelewa kitu. Ipata picha kuwa leo tuliwahi kupitia habari ya miji ya makimbilio pasipo kujua. Sasa nikupe upande wa pili alafu nikuache njia panda, maana inawezekana tukaja tukamaliza sura ya 20 kabla tujafikia. Takiwa tuje tuendee sura ya 20 na tutakwenda baada ya hapo tutaomba. Na mara hii sio sisi tutatoka kwenye miji ya makimbilio. Kuna ndugu zetu, kuna mama zetu, kuna watoto wetu, kuna waume zetu, kuna wake zetu, kuna ndugu zetu ambao wako kwenye miji ya makimbilio pasipo, waliua pasipo hatia, wamehukumiwa pasipo hatia, wamelogwa pasipo hatia, wametia hatia ni pasipo hatia, wako kwenye miji ya makimbilio, lakini hawajui ya kuwa kuhani mkuu alishakufa. Kuhani mkuu alivyokufa, waliyekuwa kwenye miji ya makimbilio walipata kuwa huru. Yesu Kristo kama kuhani mkuu amekufa, ndio maana mimi niko huru. Wewe je? Wewe je? Ujui wewe. Sema haleluya. Sema haleluya. Nikumegee sehemu ya pili ama niende? Sehemu ya pili ambayo ni Agano Jipya sisi. Alipokuja Yesu Kristo, walimuua nani? Walimuua ndugu zake. Walikuwa nampenda sana. Wakaimba hosana hosana. Ile Jumapili anaingia wapi? Anaingia pale Yerusalemu, akaimba hosana hosana, abarikiwa ajaye kwa jina la nani? La Bwana. Wakasema, wakambeba juu, wakamwimbia. Wiki hiyo wakasema afanye nini? Asulubiwe. Wewe ndio aliyemuua. Waliposema asulubiwe, kumbuka wao hawakumuua, bali dola la Kirumi ndio aliyemuua. Lakini ina maana Waisraeli walimuua Yesu pasipo kufanya nini? Pasipo kusudia. Sasa Waisraeli sasa hivi wako kwenye nini? Kwenye mji wa makimbilio. Ndio maana nafasi yao hawana. Injili tumepewa sisi. Sasa mimi ndio kuhani mkuu na wewe aliyopo mtu ambaye Yesu Kristo yuko ndani yake amefanyika kuwa nani? Ni Kristo anayeishi, si yeye tena. Ina maana sasa sisi wa mataifa ni makuhani makuu, lakini sasa ni lazima tufe, lazima tuondolewe, tunyakuliwe. Hapo ndipo sasa Waisraeli watarejeshewa nini? Nafasi yao, watakuwa huru sasa baada ya sisi makuhani wakuu kuondoka. Sema haleluya! Sema haleluya! Nasema hivi, ukiomba nayo unatoka kwenye dhambi, unatoka kwenye mauti. Umeona sasa inavyokuwa vizuri Agano la Kale na Agano Jipya. Mimi kama kuhani mkuu, unyakuo maana yake nini? Mtengano kati ya roho na mwili ambayo inawakilisha kifo. Lazima tuvae mwili usioonekana ili tuondoke. Kuhani mkuu akifa, roho yake ilitengana na mwili wake. Ndio maana nasema hivi, hayo usipojua, hii inawakilisha nini? Inawakilisha watakatifu wa Bwana, mambo ambayo ni yamejificha sana. Na Mungu anapofungua mambo haya, inawezekana umeyasikia hapa, usiyasikie sehemu nyingine, labda wewe uyatangaze. Maana nani anayefuatilia hayo? Nani anayefuatilia mambo hayo kwenye Agano la Kale aunganishe na Agano Jipya? Hakuna. Dunia imejaa pokea pokea. Huwezi kupokea pasipo wewe kuwa kuhani mkuu wewe. Umeona jinsi Waisraeli wako pembeni, lakini kwa sababu waliua pasipo kufanya nini?
Walimuua nani? Walimuua Kristo. Sasa sisi kama makuhani wakuu sasa, mpaka tuondolewe hapo, ndipo sasa wawe huru katika ile miaka 7, warejeshewe sasa nafasi yao kama aliyeua pasipo kusudia ndani ya mji wa makimbilio. Kuhani mkuu alivyokufa alipata kuwa huru. Nitakuongea mengi sana katika sura ya 20, nitaomba mengi sana, na huu ni wakati. Kuna watu wengine wala si mabaya, uko kwenye mji wa makimbilio, wewe uko kwenye mji wa makimbilio. Kama ni kwamba umeombewa kweli kweli, lakini je, pasipo neno hili, kama ulikuwa kwenye mji wa makimbilio natoka utoke? Kuna watu wa kwenye miji ya makimbilio ya ukoo wa baba na ukoo wa mama. Mwingine ulikwenda mwenyewe kwa mganga. Mta ulikwenda mwenyewe, kwenda mwenyewe. Mtu alipeleka kwenye mji wa makimbilio. Wengine mmebaki kwenye mji wa makimbilio kwa waganga, wengine kwenye miji ya makimbilio masuala ya matambiko, wengine miji ya makimbilio mambo ya kimila. Tutakapoomba dunia itapasuka kwenye ulimwengu wa kiroho. Tutakapoomba kwenye semina yetu wiki 2, tutakapoomba tutatoa taifa letu kwenye mji wa makimbilio, tutatoa watu wote kwenye miji ya makimbilio. Miji ya makimbilio, virusi vya nini? Corona. Hebu sasa twende sasa, hebu soma sasa sura ya 19. Neno la Mungu linakuwa tamu sana. Hebu pigia Bwana kwanza makofi kama neno la Mungu limekuwa tamu, sema haleluya. Nasema hivyo takatifu wa Bwana. Maneno haya tuyapate wapi kama si nyumbani mwa Bwana? Maneno haya tuyapate wapi kama si Bwana anataka kufanya mambo makubwa? Unaweza ukasubiria usikie mtu kugusa mji wa makimbilio, maana ipo kwenye Agano la Kale. Mji wa makimbilio yenyewe atairuka. Kuna vitu vingine unaweza kuvisoma lakini usipate muunganiko wa Roho Mtakatifu ukatoka sifuri. Lakini mbona tunapoomba, mimi tumeomba mpaka nikasikia mwili wangu wote umekamatwa. Nimesikia nguvu ya ajabu. Kipengele cha mji wa makimbilio unatokaje pasipo kugusa mji wa makimbilio? Nione mtu anayenipata akisema haleluya, akinyosha mkono hivi, punga na useme haleluya. Unatoka utoki kwenye mji wa makimbilio? Wanatoka watoki kwenye miji ya makimbilio? Kuna magereza ambayo yamejificha, ni sura ya miji ya makimbilio. Tulijipeleka wenyewe, maana unakwenda kwenye mji wa makimbilio, unakimbia, unakwenda unagonga hodi, umeenda kwa mganga wa kienyeji, sema karibu. Karibu. Na unaanza kumwambia umejua mimi sijamtendea mabaya, ananisumbua sumbua, anakuambia kaa hapa nitamtengeneza. Umekaa kwenye mji wa makimbilio. Sasa kuhani mkuu alishakufa, Yesu Kristo. Hukujua, ndio maana tunakwenda kudeclare siku ya Jumapili ama wiki ijayo kwenye sura ya 20, lazima watuachie kwa jina la Yoshua. Lazima tutoke kwenye mji wa makimbilio kwa jina la Yesu. Mimi hata ndugu yangu kama akiwepo kwenye mji wa makimbilio nitatoka naye. Nitawafuata, tutawafuata. Kuna wengine wako kwenye mji wa makimbilio Iringa. Ukiongea hapa Dar es Salaam wala hawakusikii. Tunakwenda twende. Wale waliopo kule Uyole tunawafuata huko huko. Tutawafuata kule kule. Hebu soma.
Kisha kura ya sita ilitokea kwa ajili ya wana wa Naphtali, maana ni kwa ajili ya wana wa Naphtali kwa kuandama jamaa zao. Na mpaka wao ulikuwa kutoka Helefu tokea ule mwaloni ulio katika Saananimu na Adami-Nekebu na Yabimeeli hata kufikiria Lakumu. Na matokeo yake yalikuwa katika mto wa Yordani. Tena mpaka ulizunguka kuendea upande wa magharibi hata Aznoth Tabori. Tena kutoka hapo ukaendelea mpaka Hukoki. Kisha ukafikiria hata Zabuloni upande wa kusini. Tena ulifikiria hata Asheri upande wa magharibi. Tena ulifikiria hata Yuda hapo katika mto wa Yordani kwa upande wa kuelekea maawio ya jua. Na miji yenye boma ilikuwa ni hii: Sidimu na Seri na Hamathi na Rakathi na Kinerethi na Adama na Rama Na Hazori na Kedesh na Edrei na Enihasori na Ironi na Migdali Eli na Horemu na Bethanathi na Bethshemeshi, miji 19 pamoja na vijiji vyake. Huu ndio urithi wa kabila wa wana wa Naftali kwa kuandama jamaa zao, miji hiyo pamoja na vijiji vyake. Kisha kura ya saba ilitokea kwa
Bila shaka hatutaenda kwenye kura ya saba kwa sababu ya muda, lakini tutaishia katika hiyo kura ya sita. Sasa urithi wao ya ardhi ilikuwa ni ya rutuba na ilikuwa kaskazini mwa Yordani, ikiwa mashariki ya urithi wa kabila la Asheri. Sasa ukisoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura 16 mstari wa 4 utaona ya kuwa maghala yake yaliangamizwa na jeshi la Ben-Hadad. Hii ni baada ya kukaribishwa na mfalme Baasha. Mfalme Baasha aliyekuwa ni mfalme wa taifa la kaskazini, lakini akiwa anapambana na taifa la Yuda. Ni kabila la kwanza magharibi mwa mto Yordani kupelekwa utumwani na Tiglath Pilesari. Kabila la kwanza kupelekwa utumwani wa Naftali, kabila la kwanza upande wa magharibi wa mto Yordani. Unakumba kwa makabila yaliyokuwepo mashariki ya mto Yordani yalikuwa ni wahanga wa kukumbana na uvamizi na kutekwa. So baada ya mashariki mwa mto Yordani kutekwa, kipindi ambacho alimkuja kumwacha Mungu baadaye, kabila la kwanza iliyopelekwa utumwani Ashuru na mfalme wake Tiglath-Pilesari ilikuwa ni kabila la Naftali. Isaya nabii alitabiri kabila la Naftali na Zabuloni kuzukiwa na nuru. Hebu soma kwenye Isaya 9:1 alafu some Mathayo 6:13 na 10, sura 13, 6 sura 13 na 15. Alafu nimshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, lakini uyarudie na kuyasikiliza tena. Hayo mambo mimi naweka kwenye maandishi, naandika kitabu cha Yoshua, lakini ukiyapata vizuri, ukienda kusoma tena na kurudia, na tukija tukiomba nayo, ni hatua kubwa sana. Yaani tutakuwa tumerudia sana kiasi kwamba haiwezi kutoka kwako, na unaweza ukaitumia ukaombea nayo mtu mwingine akapata kupiga hatua. Maana wacha nikuambie, silaha yetu ni neno la Mungu. Kuna neno la Mungu ukitumia na kuwa kama atomic bomb. Kuna neno unayetafuta ndani ya Biblia ili ufunguliwe. Ndio maana wanayekwenda kwenye Biblia kitabu kwa kitabu, sura kwa sura, mstari kwa mstari, wanafunguliwa haraka sana. Soma Isaya 9:1. Isaya aliongelea juu ya kabila la Naftali pamoja na Zabuloni.
Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa utukufu.
Umeona, zilikuwa ni nchi zilizokuwa ni urithi zilizodharauliwa. Umeona, tena zilikuwa kule juu kabisa, karibu na mto na ziwa.
Zamani za mwisho ameifanya kuwa utukufu, karibu na njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza.
Umeona, walikaa kwenye uvuli wa mauti, walikaa kwenye dhiki na mateso, walikuwa na dharauliwa. Wewe uko katika nafasi hiyo, wewe na familia na ndugu zako, lakini sasa nuru ya Bwana inakwenda kuzuka, na kwenda kuamrisha nuru ya Bwana izuke kwako kama ilivyozuka kwa kabila Naftali na Zabuloni kwa jina la Yeshua.
Umeliongeza taifa, umezizidisha furaha yao. Wanafurahi.